Simulizi yetu inaanzia siku ya Jumapili ya Pasaka mwishoni mwa mwezi wa tatu ya mwaka 2009. Mida ilikuwa ni saa 1 za jioni hivi. Mji wa Songea ulikuwa kimya sana siku hii. Matone mepesi ya mvua yalikuwa yanaendelea tu kushuka kutoka angani na kuzidi kuilowesha ardhi ambayo hii ilikuwa imelowana kwa mvua hiyo ambayo ilikuwa imeshaanza kunyesha kutokea saa 9 za alasiri hivi. Nadhani ndio chanzo cha ukimya wa mji huu kutokana na watu kujificha kwa mvua hiyo. Japo baadhi ya watu walikuwa wanaonekana mitaani wakiwa na makoti makubwa ya mvua, ama pengine walikuwa na miavuli mikubwa. Wapo waliokuwa wanatoka kwenye matembezi ya sikukuu hii kubwa ya Kikristo, na wapo waliokuwa wanakwenda matembezini pia. Lakini pia wapo waliokuwa wanatumia pikipiki na wapo ambao walikuwa ndani ya magari yao madogo na yale ya usafiri wa umma maarufu kama daladala. Giza lilikuwa linatanda kwa kasi kwelikweli, sambamba na baridi kali iliyosababishwa na mvua hiyo. Kando kando ya barabara ya kuelekea Tunduru, tunaweza kumuona kijana mmoja wakati ya umri wa miaka 17 ama 18 hivi. Alikuwa anatembea taratibu, kichwa amekiinamisha chini kama vile alikuwa anaitazama miguu yake ambayo hii ilikuwa inakanyaga vidimbi vidogo vidogo vya maji yaliyokuwa yametuama na mengine kutiririka kutafuta uelekeo, bila kujali tope la udongo mwekundu lililokuwa linachafua viatu vyake vipya alivyokuwa amenunua kwa ajili ya sikukuu hii ya Pasaka. Na huku mkono wake ulikuwa umekumbatia noti ya shilingi 1000 ambayo alikuwa ameikunja kama karatasi mbovu ambayo anatarajia kuitupa muda wowote ule. Ninapomtazama kijana huyu mwenye sura ya upole, nagundua kabisa kwamba alikuwa katika majonzi. Nagundua kabisa kwamba pengine alikuwa katika simanzi kubwa kweli kweli. Usingeweza kabisa kuyaona machozi yake ambayo yalikuwa yanatiririka kwenye uso wake, na hii ni kutokana na macho yake kuchanganyikana na matone ya mvua ambayo haya yalikuwa yanashuka katika mwili wa kijana huyu ambaye hakujali kabisa mvua hiyo ambayo ilikuwa imelowanisha nguo zake zote na kumletea baridi kali katika mwili wake. Farida, nimekukosea kitu gani mimi mpaka unifanyie hivi? Alikuwa anazungumza hivi kwa sauti ya chini iliyojaa machungu kweli kweli, na hapo angejua kabisa kwamba kijana huyu alikuwa analia kilio cha chini chini. Bwana mdogo huyu aliendelea tu kutembea taratibu na huko mara kwa mara alikuwa anatazama mkono wake aliyokuwa ameshika ile pesa ya Kitanzania shilingi 1000, yani buku, na huko kichwani mwake yalikuwa yanamjia maneno ambayo alikuwa ameambiwa wakati anakabidhiwa hiyo shilingi 1000. Shemeji, chukua hii buku ukanywe soda pale wakati unatusubiri. Kauli hii ni kama ilikuwa inamzidishia machungu na kutaka kuitupa kabisa ile shilingi 1000, lakini alikuwa na sita na alikuwa na uma meno kwa machungu makubwa kweli kweli. Hakika umasikini mbaya sana. Yaani mimi leo hii ndio shemeji yake kweli? Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya machungu kijana huyu, na huko alikuwa anaiacha barabara kuna kuchepuka. Alikuwa anaelekea mtaa wa Kimoro anakoishi bibi pamoja na babu yake. Saa 1:30 ndio mida ambayo kijana wetu alifika nyumbani kwao ambako alimkuta babu yake akiwa ndani ya jiko dogo ambalo hili lilijengwa kwa tofali za kuchomwa na kuezekwa kwa nyasi. Ilikuwa ni pembeni ya nyumba kubwa kiasi iliyojengwa kwa udongo na kuezekwa kwa vipande vya bati chakavu na makuti ya nazi. Walikuwa na ota moto pamoja na mke wake, yani bibi yake kijana huyu, na huku alikuwa anachoma mahindi mabichi ambayo kipindi hiki ndio yalikuwa ni msimu wake mzuri kabisa. Kijana wetu alipitiliza ndani ya nyumba hii kubwa ya udongo kimya kimya. Alikuwa anahofia kuwashtua babu pamoja na bibi yake kwamba wangengamua hali ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo alikwenda moja kwa moja mpaka chumbani ambako mlikuwa na giza nene kweli kweli, maana ukiachilia mbali ufinyu wa madirisha ya nyumba hii, lakini pia haikuwa na umeme kama zilivyo nyumba nyingine za jirani. Kijana wetu alifika chumbani kwake ambako ameishi humo peke yake kutokea akiwa darasa la pili akiaushiwa na mama yake. Alikuwa anakifahamu vizuri kabisa chumba hiki kama sehemu ya mwili wake tu, na hata akiwa amefumba macho angetembea bila kugusa kitu chochote kile. Alivua nguo zake pamoja na viatu vyake na kisha alivaa bukta. Wakati huo ile buku alikuwa ameiweka mezani jirani kabisa na kibubu chake ambacho hakuhitaji kabisa hata kukikumbuka, maana masaa kadhaa yaliyopita alikuwa amekibomoa na kutoa shilingi 20,000 ambayo mpaka sasa hivi hakuwa hata na senti moja iliyobakia. Lakini hilo halikuwa ni tatizo kwake. Tatizo ilikuwa ni matumizi aliyokuwa ameyatumia ndiyo yaliyokuwa yanazidi kumtoa machozi kijana huyu. Kijana huyu anaitwa Crispin Michael Komba. Wengi wanapenda sana kumuita mjukuu wa Kofia Mbaya.
Ilikuwa ni jina la utani la babu yake Mzee Komba, ambalo hili lilitokana na kofia yake ambayo aliiba kutoka kwa askari wa Kijerumani miaka ya 1940, kofia ambayo alianza kuivaa mwaka 1961 Tanzania ilipopata uhuru. Kutokea hapo hakuna siku ambayo ungeikosa hii kofia kichwani kwa mzee huyu, na kila ambapo angemuona angekuwa na isifu kofia yake ambayo ni kama ilikuwa mezeki ya kichwani mwake, lakini licha kutoka huko hajawahi kabisa kuiweka pembeni. Zaidi alikuwa na ikarabati kwa kuishona na kuiwekea viraka kiasi cha kuharibu kabisa muonekano wa kofia yake, ambapo sasa watu walianza kumsimanga kwamba ni kofia mbaya, na baadaye kuwa utambulisho wa mzee huyu kabisa, ambaye kama ungemuulizia ungeambiwa kwamba unamuulizia Mzee Komba kofia mbaya, basi alikuwa ni maarufu kweli kweli kwa jina hili. Simulizi yetu inaitwa Buku la Shemeji, ambapo tumeianza leo katika sehemu hii ya kwanza. Mtunzi anaitwa Bwana Edgar Mbogo. Utampata kwa nambari zake za simu za 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ikiwa unahitaji mwendelezo wa chapchap mwanzo hadi mwisho kwa simulizi hii ya Buku la Shemeji ya kusoma, yani ya maandishi, basi mcheki Bwana Edgar Mbogo kwa 0717 924 403. Na ikiwa unahitaji mwendelezo wa simulizi hii mwanzo hadi mwisho kwa simulizi za sauti, yani simulizi ya kusikiliza kama hii, basi ingia Google Play Store, pakua application ya SMX app na utapatiwa mwendelezo huu wote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Hili ni Buku la Shemeji na hii ndiyo sehemu ya kwanza kabisa tunaianza. Mchezo ulikuwa umeanza hivi. Siku chache zilizopita, yani Ijumaa moja kabla ya Ijumaa Kuu, mida ya saa 8 za mchana kwenye viunga vya shule ya sekondari Chandamali, ilikuwa ni siku ya kufunga shule bwana, ambapo Chris pamoja na wanafunzi wenzake walionekana kuwa wamefurahia kweli kweli kufunga shule huko. Kwa tukio hili la kufunga shule, wanafunzi walishatangaziwa kufunga shule kwa mida ya wiki mbili, na sasa walikuwa wanatawanyika kuondoka zao tu kuelekea majumbani mwao. Lakini kasoro Chris ambaye huyo alionekana kutazama kushoto na kulia, nyuma na mbele, kama vile alikuwa anamtafuta mtu fulani hivi, ambapo haikuchukua muda mrefu kabla hajashikwa bega kutokea nyuma. Vipi Chris, mambo? Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo hii haikuwa ngeni kabisa katika masikio ya Crispin, ambaye huyu alitabasamu kidogo mara baada ya kusalimiwa huko. Nilijua labda utakuwa umeshaondoka, maana nimekutazama we wala sikuwa na kuona, alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anaanza kutembea bila hata kumtazama yule ambaye alikuwa amemuongelesha. Ungeniacha ungekuwa umependa mwenyewe tu, kwani kuna siku niliwahi kuondoka nikakuacha jamani, alijibu vile huyu mwanamke, na huku alikuwa anatembea kumfuata Crispin. Msichana huyu anaitwa Farida Isa Matukuma, ana umbo lenye muonekano mzuri, na kama usingejali ufupi wake ambao ulikuwa unakaribia robo tatu ya Crispin, kwa maana kwamba wakisimama pamoja Farida angemfikia Crispin chini kidogo ya bega, lakini alikuwa na umbo fulani pana, na huko kifua chake ambacho kilikuwa kimeota matiti mapema kilikuwa kimebeba maziwa makubwa kiasi. Usingesita kabisa kuyatazama makalio yake makubwa na hipsi zake ambazo lazima zikizungumziwa tu na kila mwanaume ambaye haogopi miaka ile 30 jela. Farida pamoja na Crispin ni marafiki kutoka darasa la sita. Urafiki wao ulianza mara tu baada ya mzee Isa Matukuma, yaani baba yake na Farida, alipohamia mjini Songea akiwa ni dereva wa halmashauri ya mji na kwenda kukodisha nyumba iliyopo jirani kabisa na nyumba ya mzee Kofia Mbaya, nyumba iliyojengwa kisasa kabisa kama baadhi ya nyumba nyingi zilizopo pale pale mtaa wa Kimoro, mtaa ambao mwanzo ulikuwa na wazawa wengi ambao baadaye waliuza maeneo yao na kisha kuhamia mashambani zaidi na kuwapisha wageni wajenge majumba makubwa makubwa, na huku mzee Komba Kofia Mbaya akibakia pale tu na kuwa king'ang'anizi kweli kweli, kitu ambacho kilisababisha kuwa peke yake mwenye nyumba ya udongo yenye kila utambulisho wa maisha duni. Japo mpaka sasa kuna baadhi ya watu waliokuwa na pesa wanamfuata na kumwomba awauzie, na yeye kuendelea tu na msimamo wake wa kukataa kwamba hawezi kuuza eneo hilo. Urafiki wa Farida pamoja na Chris ambao mwanzo ulileta utata na minong'ono mizo. Urafiki wa Farida pamoja na Chris ambao mwanzo ulileta utata na minong'ono kwa wanajamii Walidumu na mpaka sasa wapo kidato cha 4. Wengi walikuwa na utilia mashaka kwamba ulikuwa ni wa kimahusiano ya kimapenzi, japo baadaye walikuja kugundua kwamba ulikuwa ni urafiki wa kawaida tu. Ungewakuta wawili hawa kila sehemu, kuanzia asubuhi wanapoelekea shuleni, hata wakati wanarudi kutokea shuleni pia, wakiwa nyumbani pia walikuwa wanapenda sana kushinda pamoja. Japo mara chache Farida angetoka na marafiki zake wa kike na kwenda kutembelea ndugu hivi. Ukweli urafiki ule ulibarikiwa kweli kweli na wazazi wa Farida ambao hawa walikuwa makini kweli kweli na binti yao. Hawakuhitaji kabisa jiingize kwenye mahusiano katika umri ule wa miaka 18. Walikuwa naamini kabisa kwamba Chris ndiye rafiki mzuri kwa binti yao. Yani hata kama Farida angechelewa kurudi nyumbani kwa kiasi gani, lakini kama angekuwa ametoka na mjukuu wa kofia mbaya yani Chris, basi pasingekuwa na tatizo kabisa. Na sio tu wazazi wa Farida, hata wazazi wengine walikuwa wanapenda sana maisha ya kijana Chris ambaye sio tu upole, nidhamu na heshima aliyokuwa nayo, lakini pia kijana huyu alikuwa ni mchapakazi mkubwa kweli kweli pale nyumbani kwao, ambapo aliweza kulima bustani kubwa ya mboga mboga ambayo hii ilikuwa inahudumia na kuwauzia wakazi wa Kimoro nzima na mtaa wa jirani kama vile Mabatini yote, yana Uswahilini na Uzunguni, pia Makambi na hata Mahenge kule pia wote walikuwa wanakuja kununua mboga mboga kwa wakina Chris. Ukiachilia mbali wakazi wa pale chuo cha walimu ambapo nao pia japo ni wachache, lakini walikuwa wananunua mboga mboga kwenye bustani ya kwao wakina Chris. Kwa haraka haraka ungeweza kusema kwamba Chris alikuwa anatengeneza pesa nyingi sana kwa siku, lakini jibu ni hapana. Kwa mazingira ya mkoa wa Ruvuma, hasa wilaya hii ya Songea, mazao ya shambani bei yake ni ndogo kweli kweli, kwa sababu fungu moja kubwa la mboga ya majani ambayo kwa mji kama wa Dar es Salaam lingetoa mafungu 4 ama zaidi, ambayo yangeuzwa 500 500 kwa fungu moja, basi kwa Songea ungenunua fungu hilo kubwa kwa shilingi 50 tu. Kwa hivyo kwa siku ambayo Chris angekuwa ameuza sana, basi angefikisha shilingi 3,000 hivi, na hapo angetoa pesa kidogo kwa ajili ya kumpatia bibi yake kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani, maana yeye ndio alikuwa ni mwendeshaji wa familia hii kabla ya mama yake kutokomea kusikojulikana miaka mingi iliyopita, akimwacha darasa la pili tu Chris. Babu naye angeambulia 500 kwa ajili ya ulanzi, na iliyobakia angeigawa tu mara mbili bila kuangalia uchache wake. Robo ingeenda kwenye kibubu na nusu, na robo pia ingemsaidia shuleni yeye kununua kitafuno kwa ajili yake pamoja na rafiki yake huyo Farida. Maisha ya Chris yalikuwa ni maisha ya kujikosa michezo ya ujana kutokana na majukumu ambayo alikuwa amejivisha akiwa kijana mdogo. Maisha hayo hayo ndio hayo yaliyowapendeza baadhi ya wazee na wazazi wa jirani wanaofahamu pia. Walikuwa wanatamani vijana wao waige mifano ya kijana mchapakazi kama Chris. Licha ya warafiki wao kuwa wa kawaida, lakini kijana Chris kiukweli kabisa alikuwa ameshaanza kumtamani Farida kutokea mwaka uliopita, siku ambayo ilikuwa ni kituko kidogo. Nadhani itakuwa ni vizuri kufahamu hicho kituko kilikuwaje. Ilikuwa ni mida ya jioni hivi ambapo Farida alimsindikiza Chris kule bustanini kwake kwa ajili ya kunyeshea mimea. Walisaidiana vizuri tu na kila mmoja alikuwa anashika ndoo yake na kumwagilia maji kwenye mimea. Walikuwa wanatumia maji ya kisima chemchemi ya bonde la mto Kimoro. Ilikuwa ni wakati mzuri kwao. Walifanya kazi na walikuwa wanafanyia na michezo ya utani na kutumia na maneno ya furaha, na wakati mwingine walikuwa wanamwagilia na maji hata wao kwa makusudi na kukimbizana pia kama watoto. Usingezania kabisa kwamba ni vijana wa kidato cha tatu, yani kwa kipindi hicho, la sivyo basi ungesema kwamba walikuwa ni wapenzi. Sasa basi, wakati wanaendelea kufanya kazi ambayo walikuwa wamechanganya na michezo pia, Farida akajisikia kubanwa na mkojo, kwa hivyo alitoka katika eneo hilo na kisha kuingia kichakani kwa lengo la kwenda kukojoa. Na kwa kuwa alikuwa amevaa gauni refu la kitenge lililokuwa na zipu mgongoni, isingemuia vigumu kabisa kutekeleza jambo lake. Hapo ndipo sasa walipozuka mkasa mzito uliosababisha tamaa ya mwili kwa Chris ambaye kwa miaka mingi alikuwa hajawahi kabisa kumtamani Farida. Maana wakati Chris anaendelea kumwaga maji kwenye miraba ya mboga, mara akasikia kelele kutoka upande ule ambao ulikuwa umeelekea Farida. Chris, wananiuma. Chris aliacha kile ambacho alikuwa anafanya na kisha kugeuka kutazama upande ule ambao Farida alikuwa anapiga kelele. Alikuwa ni Farida ambaye alikuwa anakuja mbio mbio usawa ule ambao Chris alikuwepo, na kwa alikuwa ameinua gauni lake upande wa chini na kuacha eneo la chini likiwa wazi kabisa, yani kuanzia kiunoni kushuka chini, na kufanya macho yake yaweze kuona chupi nyekundu iliyokuwa imekaa vizuri kabisa na kuonyesha jinsi kitubo chake kilivyokuwa kimetuna vizuri, kuonyesha unene wake kwamba haukuwa ni wa nje peke yake, na huku hipsi zake binti huyu zilikuwa zinatikisika kwa ule mkimbio wake. Ukweli ilikuwa ni picha ya kustaajabisha kweli kweli kwa kijana wetu Chris ambaye huyu Alifumba macho kwa haraka haraka kusudi asiingie majaribuni. Siafu ananing'ata, naomba nifungue zipu, alipiga kelele vile Farida ambaye sasa alikuwa ameshamfikia Chris ambaye huyo alikuwa amefumba macho yake kumtunzia heshima rafiki yake huyo ili kusudi asimtazame. Lakini kwa sasa hakutakiwa tena kufumba macho, maana ile mlazimu sasa kufumbua macho ili aweze kuifungua ile zipu. Fungua haraka basi Chris, wananiuma mwenzako, alipiga kelele vile Farida, na huku alikuwa anajikukuta nguo yake sambamba na kukanyaga kanyaga miguu yake kama mtu aliyekuwa amesimama kwenye makaa ya moto hivi. Hapo bwana Chris sasa alifumbua macho yake mara moja. Alimwona Farida alikuwa amesimama tu mbele yake kwa kumgeuzia mgongo, na huku alikuwa anaendelea tu kukunguta nguo yake na kukanyaga kanyaga miguu yake bila kuacha kupiga kelele za kung'atwa na siafu. Oh jamani, jamani ona, alikuwa anapiga kelele vile Farida, na huku alikuwa anajifinya finya kuja makalio, yani juu ya hips na kufikisha hivi. Hapo Chris sasa alishusha zipu iliyokuwa mgongoni kwa Farida na kisha kuishusha mpaka ambapo ilikuwa miguu kiunoni kwa Farida na kuacha mgongo wazi kabisa, na bila kujiuliza hata mara moja, Farida alikamata gauni lake na kulivua kwa kulipanisha juu kabisa akiwa amelitolea kichwani, akalitupa chini na kisha akabakia na chupi yake kubwa nyekundu. Hips pamoja na makalio yake makubwa kulinganisha na umri wake vilikuwa vinaonekana wazi kabisa, na huko kifuani mwake ilikuwa inaonekana sidilia nyeusi ambayo hii ilikuwa imehifadhi maziwa yake makubwa kiasi. Hakika badala ya kufikiria maswaibu ya mwenzake, yakajikuta akiwa na sisimko na kuiamsha dudu yake ndani ya kaptula yake fupi ya jinsi ambayo alikuwa amevaa. Wakati Chris anashangaa tu maumbile tamanisha Farida, mara akamwona akiwa anashtuka na kisha kuingiza mkono ndani ya chupi yake ambayo hii alipoitoa ulikuwa ameshikilia siafu mmoja mwenye kichwa kinene, na kabla hajatulia kidogo tena Farida kaingiza tena mkono wake kwenye sidilia na kutoka na siafu mwingine. Wakati Chris naye pia alikuwa anamuona siafu mwingine karibu na kiuno cha Farida. Huyo mwingine kwenye kiuno, alizungumza pale Chris, na huku alikuwa anatazama kiuno kizuri cha Farida. Nitoe bwana, nitoe, alikuwa anazungumza pale Farida, na huku alikuwa anaanza kushika plastiki ya chupi yake katika eneo la mbele na kuchungulia kidogo, na kisha aliingiza mkono sehemu hiyo ya mbele ya chupi yake iliyokuwa na mtono wa kuvutia, na kisha alipapasa kwenye eneo ambalo lilikuwa linaota nywele na akautoa mkono ukiwa na siafu. Chris akiwa katika matamanio makubwa ya kitumbua yaliyotambulishwa na msimamo wa mhogo wake uliokuwa unaonekana vizuri kabisa kutuna mbele ya kijakaptula chake, alimtoa yule siafu kiunoni kwa Farida ambaye muda huo pia alishtuka na kisha kuingiza mkono ndani ya chupi yake upande wa makalioni na kuibuka na siafu, na kabla hajakaa sawa akiwa mbele ya Chris pale pale akainama na kisha kujinasua mguu wake wa kulia eneo la kisigino ambako huko msambara wake ulikuwa unamtazama Chris vizuri kabisa kwa nyuma. Ili tu Farida anamaliza kupapasa kisigino, anashtuka ghafla na kuanza kushikilia makalio yake na akifinya kwa fujo na kuyafikisha, na kwa alikuwa anatoa mguno wa maumivu, lakini inaonekana kwamba hakuwa amekusudia kitu, maana sasa alikuwa anaonekana akiwa anakamata plastiki ya kiuno ya nguo yake na kisha kuishusha mpaka chini. Alibakia mtupu katika eneo lote la chini, yani mambo yote yalikuwa wazi kabisa. Ni kweli walionekana siafu kadhaa ambao hawa walikuwa wameshikilia ngozi yake na kukuta nje ya meno yao ndani ya ngozi hii nyororo ya Farida. Achana na siafu ambao Farida alikuwa anawaokota tu kutokea kuja makalio pamoja na mapaja yake. Hapo sasa tumtazame Chris ambaye kiukweli alikuwa hoi kabisa kwa matamanio. Dudu ilikuwa imesimama kweli kweli, ungesema kwamba alikuwa katika romance ya maandalizi muda uko pia na sukari. Na mbaya zaidi Farida yeye alikuwa na hisi siafu, alikuwa anamtembea chini kidogo ya goti, akainama na kisha kumtoa. Sijui hata ni kwa nini macho huwa hayaachi kutazama vitu vinavyopendeza macho hayo. Chris alitazama msamba wa Farida na safari hii sasa hakuona kabisa msamba na peke yake, lakini aliweza kuona hadi kitumbua kutokea nyuma yake, akajikuta akiwa na lamba midomo na kumeza mate kwa kukaukiwa na koo hivi. Nisaidie basi kutoa siafu kwenye gauni, alizungumza vile Farida ambaye bado alikuwa ameinama tu muda ule. Sasa alikuwa anaokota ile chupi yake na kuanza kuichambua siafu. Ukweli mpaka hapo Chris aliona kwamba ilikuwa imezidi sasa. Vinginevyo anaweza kumbaka rafiki yake wa siku nyingi huyo, maana kumtongoza haraka haraka na kukubaliwa ingekuwa ni vigumu sana. Cha msingi ni kujiepusha tu, na njia rahisi ya kujiepusha ilikuwa ni kumsitiri huyo mwanamke. Hapo Chris sasa haraka haraka akavua t-shirt yake. Vaa basi t-shirt kwa chini, weka masketi, alizungumza pale Chris, na huku alikuwa anaichana ile t-shirt maeneo ya shingoni kusudi kiuno cha Farida kiweze kutosha vizuri. Acha tu bwana, kwani kuna kitu gani? Usiharibu kabisa nguo yako.
Alizungumza pale Farida, na hapo sasa Chris aliona kwamba sasa alikuwa anakabiliwa na mzigo mzito kweli kweli, mzigo sawa sawa na jiwe lililomshinda mwashi. Hakika ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli kumtazama Farida akiwa katika hali kama hii. Hapa na Farida, unadhani watu wakija kununua mboga hapa na kukuona kama hivyo watafikiria kitu gani? Aliuliza pale Chris, na huku alikuwa anampatia Farida ile t-shirt. Wewe sema tu kwamba unatamani, hakuna cha watu wala nini hapa. Alizungumza pale Farida, na huku alikuwa anapokea t-shirt na kuvaa kama sketi. Walisaidia na kutoa siafu kwenye nguo zote za Farida, na walipojiridhisha kwamba walikuwa wamemaliza siafu wote, Farida alivaa nguo zake, na hapo sasa ndio ikawa ni mwisho wa kazi ya kuonyesha mimea pale bustani. Waliongozana kurudi nyumbani tu, na huku Crispin yeye alikuwa anavuta picha kile ambacho alikuwa amekiona kwenye mwili wa Farida, ambacho kiukweli kilisababisha dudu yake iwe imesimama muda wote mpaka sasa hivi. Kutoka siku hiyo ya mwaka jana lilipotokea jambo hilo kule bustanini mpaka leo hii, Chris alianza kutamani kupitisha dudu yake kwenye kituo cha Farida, na ndio maana siku ile ya kufunga shule ikiwa imepita mwaka mmoja, Chris akiwa anavumilia tu matamanio yake, leo sasa aliona isiwe tabu. Na wakati wanaachana pale nyumbani kwao, kila mmoja akiingia nyumbani kwao, ndipo Crispin sasa aliamua kuutua mzigo wake wa mwaka mzima moyoni. Sasa Farida, chukua hii basi, utaisoma hata nyumbani ukiwa umetulia. Alizungumza pale Chris, na kwa alikuwa anampatia Farida kipande cha karatasi ambacho kilikuwa kimekunjwa vizuri kabisa, na kisha alitembea kuelekea kwenye nyumba yao ndogo ya udongo, akimwacha Farida akiwa amesimama tu anamtazama kwa mshangao, maana ni wazi kabisa kwamba alikuwa amehisi kilichokuwa kimeandikwa ndani ya karatasi hiyo kilikuwa ni kitu gani. Chris aliingia ndani mwao moja kwa moja, na huku hofu ya jibu ilikuwa imetawala katika moyo wake. Alibadilisha nguo zake haraka na pasipo kuitazama shilingi 500 ya Kitanzania iliyokuwa juu ya meza, ikiwa ni ishara kwamba bibi yake alikuwa ameuza mboga, maana babu yake yeye hakuwa na utaratibu kama huo wa kuweka pesa mezani endapo ameuza mboga. Yeye hujikusanyia pesa yote ya mauzo na kwenda kununua sada moja la ulanzi ambalo hili lingempatia usingizi mtamu, labda kama atauza zaidi ya shilingi 1000. Hapo ndio angeweza kukuta japo 200 mpaka 500. Lakini bibi hata kama atauza shilingi 50, basi angemwekea mjukuu wake kwamba pesa hii ameuza mboga na ataikuta mezani kama ambavyo leo alikuwa ameikuta shilingi 500. Mara baada ya kumaliza sasa kubadilisha nguo zake, Chris akazitazama nguo zake safi ambazo alikuwa amezitundika juu ya msumari pale chumbani kwake, sehemu ambayo alikuwa anaamini kabisa kwamba isingechafua nguo zake hizo ambazo alikuwa amezinunua kwenye msimu wa Krismasi ya mwaka jana, na akazivaa tu mara moja nguo hizo kwenye sikukuu hiyo, na kisha akazivua na kuziweka hapo juu ya msumari akisubiria Pasaka tena, maana hakuwa na uhakika kabisa kama atanunua nguo nyingine mpya, kwa sababu safari hii ilikuwa ni zamu ya kiatu sasa ambacho hiki tayari alikuwa ameshakinunua kutokea wiki moja iliyopita. Ilikuwa ni faida ya fedha zake ambazo alikuwa amehifadhi kwenye kibubu ambacho hiki alikuwa amebakiza shilingi 20,000 kwa ajili ya matumizi ya siku hiyo ya Pasaka. Japo kwake ilikuwa ni nyingi kweli kweli, lakini aliweka dharura kama atakuwa na Farida. Alipomaliza sasa kukagua viatu vyake, alitoka zake nje akiwa amevalia kijikaptula chake cha kufanyia kazi, ni kipande cha suruali ya jinsi ambayo hii ilikuwa imeondolewa miguu, na kisha akaelekea mtoni, yani bondeni huko wenyewe wanaita madimbeni, kule ambako ilipo bustani yake ya mboga, na huko moyo wake ulikuwa na wasiwasi kweli kweli juu ya kukubaliwa ama kukataliwa na Farida, japo kwa kiasi kikubwa alikuwa anaamini kabisa kwamba atakubaliwa. We babu, vipi, mbona hai hai hivyo? Kuna kitu gani leo hutaki hata kunijulia hali? Chris alistuliwa na sauti ya babu yake wakati anatoka pale nyumbani kwake. Oh babu, shikamoo, alisalimia vile Chris, na huku alikuwa anageuka na kisha kumtazama babu yake mzee Komba kofia mbaya, ambaye huyu alikuwa anamfuata tu akiwa ameshika bakora yake ya kutembelea, na kichwani mwake alikuwa ametundika kofia yake iliyochakaa kwa umri wake, maana kofia hiyo ilikuwepo kutokea miaka 1940. Marhaba jemedali, vipi ndio unaanza kumtongoza au? Aliuliza vile babu Komba kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Ukweli maneno hayo ya babu yalimshtua kweli kweli Chris, ambaye hakutarajia kabisa kama kuna mtu mwingine atafahamu swala hilo mapema kiasi hiki, ambaye zaidi alikuwa anajua kabisa madhara ya siri hii kutoka nje na kuwafikia watu wengi, hasa wazazi wa Farida. Sijui hata mtazamaji mzee Mtukuma pindi atakapojua kwamba ameanza kumtongoza binti yake. Babu, anazungumza vitu gani kwani? Kwani kumtongoza nani sasa babu? Aliuliza pale Chris, na ukosi wake ulikuwa unaonyesha hofu ya wazi kabisa.
Hakuna cha ajabu kabisa mjukuu wangu, sawa? Hebu nige 500 hapa nikapate ulanzi. Alizungumza pale mzee Komba na huku alikuwa ananyosha mkono wake kwa mjukuu wake. Nitakupatia nikirudi, lakini tukubaliane kwanza. Hakuna kuliongelea tena hili swala, iwe mwanzo na mwisho babu. Alizungumza pale Chris ambaye ni kawaida yake kutaniana na mjukuu wake huyu, hasa katika masuala haya ya mahusiano, na mara kwa mara huwa anamshutumu kwa kumweleza kwamba alikuwa anamwaibisha kweli kweli kwa kutokuwa na mwanamke mpaka miaka hiyo aliyokuwa nayo. Hilo tu, wala usiwe na wasiwasi kabisa mjukuu wangu, lakini siwezi kusubiria mpaka urudi. Wacha nikachukua chumbani kwako pale mezani kuna 500 alikuja kuweka bibi yako. Alizungumza pale mzee Komba na Chris akamruhusu tu babu yake akaichukua, na kisha yeye alielekea zake huko bondeni. Yalipita masaa matatu na huko Chris alikuwa na kimuhemuhe kweli kweli cha kupata jibu lake, na hofu ya endapo atakataliwa ikaanza kutafuta moyo wake. Hata wakati anamaliza kumwagilia bustani yake ya mboga mida ya saa 11 za jioni, ndipo sasa alipomwona Farida alikuwa anakuja pale bustanini. Hapo sasa ndipo mapigo ya moyo wake yaliongezeka zaidi, na huku alikuwa anajiuliza atamkabili vipi Farida mara baada ya kumtongoza, maana alikuwa anaamini kabisa kwamba mpaka muda huo tayari atakuwa ameshasoma ule ujumbe wake aliokuwa amempatia. Hivi wewe Chris, wewe hiyo tabia yako mbaya umejifunza lini? Aliuliza vile Farida kwa sauti ya ukali iliyoonyesha kuchukizwa kwelikweli na jambo fulani mara baada ya Farida kufika pale bustanini kwa Chris. Ukweli Chris alishtuka na kuishiwa pozi kabisa, maana alisha kufahamu kabisa kwamba kuna kukubaliwa ama kukataliwa, lakini hakutegemea kabisa kuulizwa swali kama hilo na Farida. Kwa hivyo Chris alikosa majibu kabisa na kubaki alikuwa ameinamisha tu kichwa chake chini. Alikuwa anatafakari namna gani ataweza kuuzima huu moto ambao ameuwasha kwa tamaa zake mwenyewe. Na kuuliza swali, wa Chris, mbona upo kimya sasa? Yaani mimi kukuamini kote kule miaka yote alafu unaniandikia ujinga kama huu kweli? Alizungumza vile kwa ukali kweli kweli Farida, na ukweli alikuwa amesimama mita chache kutokea pale ambapo alikuwa amesimama Chris. Hapo Chris sasa aliona mambo yamekuwa makubwa, kilichobakia ilikuwa ni kumtuliza tu Farida. Samahani sana Farida, lakini mimi nilikueleza kilichopo kwenye moyo wangu tu. Alizungumza vile Chris kwa sauti ya upole na kubembeleza hivi. Kilichopo moyoni mwako ni huo upuuzi, si ndio manake? Kwani wewe hujui kabisa kwamba sisi bado ni wanafunzi? Aliuliza vile Farida kwa sauti iliyojaa ukali. Hapo ndipo sasa Chris alipoanza kujilaumu kwa kuandika ule ujumbe ambao ulijieleza vizuri tu juu ya ombi lake la kuwa wapenzi. Farida, basi naomba tuzungumze taratibu, lakini si bado hatujafanya chochote, ni jambo la kueleweshana tu. Alikuwa anazungumza vile Chris kwa sauti ya kuomboleza hivi, lakini kabla hajamaliza kuzungumza tayari Farida alikuwa ameshadaka kwa sauti ya juu iliyojaa hasira kweli kweli. Usiniambie habari za kueleweshana hapa Chris, sawa? Kwani wewe hujui? Yani hata baba na mama wanakuamini alafu unaniambia ushenzi kama huu kweli? Sasa wana sasa wakijua unadhani watakuchukuliaje wewe? Aliuliza vile Farida kwa sauti ambayo ilionyesha kabisa wazi chuki yake juu ya kitendo hiki cha Chris kumwandikia ujumbe wa kumtaka kimapenzi. Mara baada ya kuzungumza vile sasa aliondoka zake kwa hasira kurudi kule ambako alikuwa ametoka, yani upande wa mtaani kwa kule ambako nyumba ya kwanza kabisa lazima angekutana na nyumba yake na Chris. Ukweli Chris kwa haraka haraka alijiona alikuwa ni mwenye makosa, kwa maana kwamba aliona alikuwa amewahi kutoa ombi lake mapema kabla wakati mwafaka haujafika. Ni kweli kabisa wao walikuwa ni bado wanafunzi, na mwenzake alikuwa ameonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mwenye maadili na alikuwa anafaa kabisa kuwa mchumba ama mke wa mtu kutokana na kujiheshimu kwake mwenyewe. Kwa hivyo ni vyema akisubiria wakati mwafaka ndipo ataweza kutoa tena ombi lake. Cha msingi ni kwamba achunge asije kuharibu urafiki wake na Farida. Labda unaweza kusema kwamba Chris hakuwa na wanawake wengine wazuri zaidi kuliko Farida. Jibu ni hapana. Chris wateja wake wengi wa kununua mboga walikuwa ni wanawake ambao hawa alikuwa anakutana nao mara nyingi kule bondeni kule kule, na wengine wamekuwa wakimfanyia utani wa kuumiza. Ungeshangaa kuona mama wa binti fulani akimuita Chris mkwe, ama msichana fulani anamchekea chekea Chris ovyo tu, ambaye sijui ni mdomo mzito ama uoga wa kukataliwa. Hakuwa anaweza kabisa kuzungumza wala kufanya lolote la kufikisha ujumbe wa mapenzi. Siku hiyo kutoka alipoachana na Farida, Chris hakuonana tena na mwanamke huyo hata siku ya pili pia, na huku Chris mwenyewe alikuwa anafanya juhudi za wazi kabisa za kutokutana na Farida kutokana na aibu ambayo alikuwa nayo kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kuna muda Chris alimuona Farida pale kwao na watu wangeshuhudia tu bila hata mmoja kutabasamulia mwenzake wala kumkenulia mwenzake meno kama ilivyokuwa siku za nyuma.
Hali hiyo ilikuwa inazidi kumuumiza sana Chris ambaye huyu hakutaka kabisa urafiki wao uweze kuisha ama kuvunjika moja kwa moja, lakini hali hiyo ya kuchuniana ikakwama siku ya Jumapili ya Pasaka, siku ambayo ndio leo hapa. Hili ni buku la shemeji bwana. Tunakutana na Farida pamoja na bwana Crispin Kofia Mbaya Komba. Mimi naitwa Felix Mwenda. Location ni Songea kama kawaida kwa mtaalamu mwenyewe bwana Edgar Mbogo. Unaipata kwenye SMX app kuanzia mwanzo hadi mwisho kabisa. Unaweza kupakua application hiyo ya kusikiliza simulizi kwenye Play Store, halafu kaenjoy mwendelezo wa simulizi hiyo mwanzo hadi mwisho kabisa. Tumetoka Ijumaa na tuko leo hapa kwenye Pasaka yenyewe Jumapili. Ni kitu gani kinaendelea? Ilikuwa ni mida ya saa 4 wakati Chris anatoka nje ya nyumba yao tayari kwa kuelekea kanisani. Alimtazama tu babu yake ambaye pia alikuwa amekaa kwenye upeno wa jiko juu ya sturi na tayari walikuwa wameshuruka kanisani kwenye misa ya asubuhi kabisa. Sasa babu, mimi ndo naenda zangu kanisani hivi, alizungumza vile Chris na alikuwa anageuka kutazama njia ya kutokea. Ujue mimi huwa sijaelewaga mpaka leo. Hivi macho huwa yanaona vipi? Maana unaweza kusema kwamba sitoangalia kitu fulani, lakini ndo kwanza unakuta macho yenyewe yameshatazama. Na ndivyo ilivyomkuta Chris pia muda huu ambaye sijui hata alitumwa na nani apeleke macho yake kwa kina Farida, ambako huko alimwona Farida alikuwa na mama yake walikuwa wanasaidia na kubeba mfuko fulani ambao huu ni wazi kabisa ulikuwa na nafaka ndani yake. Farida naye alikuwa anamtazama Chris na macho yao sasa ndipo yalipokutana. Kitu ambacho huwezi kuamini kabisa ni pale ambapo Farida aliachia tabasamu moja pana kabisa ambalo hili lilikuwa limejaa aibu na huku alikuwa anakwepesha macho yake, kitu ambacho kwa uhakika kilimshangaza sana na kumshtua sana Chris. Ulikuwa ni mshtuko wa kusisimua. Ukweli Chris hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekiona kama ilikuwa ni kweli. Alikuwa anadhania pengine ni wenge tu, lakini ni wazi kabisa kwamba Farida alikuwa amemtabasamulia, maana hata mama yake na Farida pia alionyesha wazi kabisa kwamba aliona tabasamu la binti yake. Maana hapo hapo naye pia mama yake alimtazama Chris ambaye huyu alibakia kidogo tu akwepesha macho yake kwa aibu, lakini alikuwa ameshachelewa, maana ilikuwa ni lazima tu amsalimie mama yake na Farida pia. Shikamo, alisalimia vile Chris na huku alikuwa anajitabasamulisha mwenyewe. Marhaba Chris, naona mnakonyezana tu wenyewe, baadaye mtokwe, alizungumza vile mama Farida, msemo wake ukiwa na dalili zote za utani na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Chris pamoja na Farida nao walicheka kwa pamoja pia, na Chris alikuwa anatembea kuelekea upande wa kanisani Matogoro huko. Njiani Chris alijawa na maswali mengi kweli kweli kichwani, kwamba imekuwaje ghafla tu namna hii Farida mtabasamulie wakati walikuwa na wiki nzima hawasemeshani kabisa. Ama alikuwa ameamua kupotezea tu swala hilo na kisha kumsamehe? Alikuwa anajiuliza tu maswali kama hayo Chris. Mimi kama ni hivyo basi itakuwa ni poa sana, lakini siwezi tena kufanya kosa kama hilo mpaka tumalize form 4. Alikuwa anawaza vile Chris wakati anaendelea tu kutembea kuelekea huko kanisani Matogoro. Saa 6:15 ndio muda ambao Chris alikuwa anaingia nyumbani kwao akiwa anatokea kanisani. Akiwa mita kama 50 kabla ya kufikia nyumba yao, alipokelewa na harufu nzuri ya pilau, harufu ambayo alikuwa ameitarajia kwa siku kama ya leo, maana licha kwamba walikuwa katika maisha duni katika familia hii, yeye, babu yake pamoja na bibi yake. Lakini bibi Komba Kofia Mbaya katika siku kama hizi huwa inakuwa ni lazima tu apike pilau hata kwa miezi 6 ama 7, ili mradi siku ya sikukuu kama Pasaka kama Krismasi apike pilau tu. Atafuga kuku kwa muda mrefu, pengine watakula ugali mboga mboga kwa miezi 6 yote ama 7, ili kuku wachinjwa kipindi cha Pasaka ama Krismasi tu, kwa sababu bibi alikuwa anaamini kabisa kwamba moja kati ya utofauti wa sikukuu na siku nyingine basi ni pamoja na chakula kizuri ambacho atakula. Sasa nikale alafu nichukue ile teni ile niende disco toto. Mida saa moja moja hivi nirudi zangu nyumbani kulala. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Chris ambaye kiukweli alikuwa amefurahia kweli kweli siku ile kwa kuwa na Farida alikuwa amemtabasamulia. Maskini Chris hakujua kabisa kwamba yajayo yatamuumiza. Ilikuwa ni hivi. Chris akiwa anatembea kusogelea nyumba yao ambayo ilikuwa ni tofauti kabisa na nyumba nzuri za kisasa walizokuwa wanaishi wakazi wengi wa pale wakiwemo akina Farida pia. Nyumba ambayo alikuwa amepanga tukotokea kwa mzee Kambanga ambaye huyu alikuwa amehamishiwa kikazi. Alijaribu kutazama nyumbani kwa kina Farida, pengine angemwona Farida, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kumuona. Lakini ile tu anafika nyumbani kwao akastuka akiwa anaitwa kutokea nyuma.
Chris, ilikuwa ni sauti fulani kama ya kitoto hivi, sauti ambayo Chris hakuchukua hata sekunde moja kuitambua kwamba ilikuwa ni sauti ya nani. Kwa aligeuka na huko moyo wake ulikuwa unaanza kuongeza kasi kwa kimuhemuhe. Alimwona Farida alikuwa anamfuata mbio mbio na kwa alikuwa ameacha tabasamu pana kweli kweli usoni mwake. Mambo Chris, alisalimia vile Farida mara baada ya kumfikia pale ambapo alikuwa amesimama Chris. Poa tu, sijui wewe, alijibu vile Chris. Poa tu. Vipi baadaye utatoka? Aliuliza vile Farida. Na hapo sasa Chris alihisi mwili wake ulikuwa unanenepa kweli kweli, maana alijua kabisa kwamba akisema atatoka basi jibu litakuwa tutoke wote. Ndio, mimi nitatoka. Vipi, kuna kitu gani? Alijibu vile Chris ambaye jibu lake ni kama alikuwa analijua kabisa. Ehe, hapo hapo. Sasa nikwambie kitu Chris, alizungumza vile Farida na huku alikuwa anaonekana kukunja uso wake kidogo hivi. Niambie, alijibu vile Chris. Unakumbuka ile barua ambayo uliniandikiaga wiki iliyopita? Aliuliza vile Farida, na Chris ambaye sasa hofu ilianza kumwingia akaitikia kwa kichwa kwamba ni kweli alikuwa anaikumbuka vizuri tu. Basi ile barua ninayo ndani mpaka leo, na kama hutaki nimwambie mama basi baadaye tutoke wote, alizungumza vile Farida. Na hapo sasa Chris alitabasamulia tumboni tu, maana hicho ndicho kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Hilo tu mbona sio tatizo, weka jiandae tu, mimi nikisha kula nitatoka zangu, alizungumza vile Chris. Na kisha Farida alitoka mbio mbio kurudi nyumbani mwao na kumwacha Chris alikuwa anageuka na kuacha tabasamu pana kabla hajakutanisha macho na babu yake ambaye huyu alikuwa anatikisa kichwa kwa masikitiko ya kumcheka mjukuu wake tu. Ukweli Chris alifadhaika kweli kweli kwa kuona babu yake alikuwa ameona kila kitu ambacho kilikuwa kimetendeka pale. Wewe nenda katembee bwana, mimi niachie 1000 tu nikapate vitu vyangu basi, alizungumza pale mzee Komba, na huku alikuwa anacheka kidogo mwenyewe. Kwani wewe umeona kitu gani babu? Aliuliza pale Chris, na huku alikuwa anaingia ndani. Unadhani mimi nimezeeka macho? Alafu baadaye uje uniambia kwamba hujala, nitakuona zoba kweli kweli wewe, alizungumza pale mzee Kofi ambaye akiwa anamalizia kwa kicheko mwenyewe. Kwa nini aseme hajala wakati chakula kiko tayari kuliwa jamani? Ilikuwa ni sauti ya bibi yake ambaye huyu alikuwa anatokea ndani, alikuwa anapishana na Chris mlangoni. Utamweza huyo mzee wako huyo bibi? Alizungumza vile Chris na kwa alikuwa anaingia ndani. Ndani ya chumba chake Chris ambaye alikuwa na furaha ya kuona Farida alikuwa ameomba mtoko, alichukua kibubu chake na kisha kukibanjua, akatoa pesa zote ambazo zilikuwa ndani yake na kisha kuanza kuzihesabia. Jumla yake ilikuwa ni shilingi 22,000. Kwa kuwa chekecheke zilikuwa ni nyingi sasa, alichukua kijifuko kidogo cha bahasha ya kaki na kisha kuziweka, na kwa noti alikuwa anaziweka kwenye mfuko wa suruali. Muda wote Chris alikuwa anawaza tu juu ya mabadiliko ya ghafla tu ya Farida. Kwanza asubuhi alikuwa amemtabasamulia wakati walikuwa wamenuniana wiki nzima, na pili alikuwa ametoka kuomba watoke wote tena kwa kumtisha kabisa kwamba akikataa basi ataenda kumsemea kwa mama yake juu ya ile barua ambayo alimwandikiaga, na akikumbuka jinsi alivyoiandika hata yeye mwenyewe alikuwa anajionea aibu kabisa. Eti najua itakustua kuona nimeamua kukuandikia ujumbe kama huu. Ukweli nimevumilia kwa muda mrefu sana, lakini sasa wacha nikwambie ukweli tu ya kwamba nakupenda sana na ninakupenda kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe. Nakuomba sana uwe mpenzi wangu. Lengo sio kukuchezea. Nataka tuwe wote daima mpaka ndoa. Alipokumbuka huo ujumbe ambao alikuwa ameuandika kwa Farida, Chris akajikuta akiwa na tabasamu tu mwenyewe. Saa 7:30 ndio muda ambao Chris alikuwa ameshamaliza kula tayari. Alimkabidhi babu yake pesa kiasi cha shilingi 1000 na kisha alitoka zake akiwa amevalia nguo na viatu maalum kwa ajili ya sikukuu ambavyo hivi licha kwamba kwake vilikuwa ni vipya kabisa na vizuri, lakini kiukweli kama ungemuona usingeamini kabisa kwamba leo ndio mara ya pili anavaa zile nguo ambazo alikuwa amezinunua kwenye soko la mitumba pale Majengo karibu na stendi, kama ilivyo kwa viatu vyake hivi ambavyo alikuwa amevaa leo pia. Chris alitoka nje ambako wingu jepesi lilikuwa limeshaanza kutanda. Lilikuwa linaashiria kwamba kuna mvua inaweza kunyesha muda mfupi tu ujao. Afadhali mvua inyeshe bwana, kusudi mwagilie bustani yangu kule mtoni, alijisemea vile Chris pasipo kujua pengine yeye ndiyo atamwagiliziwa na ile mvua na sio hizo mboga kule bustanini ambazo alikuwa anaziombea zimwagiliziwe. Hili ni buku la shemeji na hii ni sehemu ya kwanza, tumefika mwisho. Sehemu ya pili tunakuja nayo muda si mrefu, lakini kwenye application imeshakwisha kabisa yote simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza Hadi sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix